Mnajua, niwaambie ndugu zangu, nawaambia watu kila siku, na Mwalimu Nyerere alisema masikini wapo duniani,
Sahihi.
lakini umasikini mkubwa wote duniani ni umasikini wa mawazo. Mnaelewa? Ila pia Biblia haijabariki sana mambo ya umasikini. Masikini ana sifa ngapi?
Tano.
Sifa ya kwanza ya masikini, lawama.
Kabisa.
Sifa ya pili ya masikini, wivu. Sifa ya tatu ya masikini, manunguniko. Na mkifanya vitu vya masikini, hata kama watu watahangaika hivyo vitu wanavifanyia, mtanungunika tu. Hii hela yetu inaliwaga tu. Ndio maana unaona wakati mwingine hata sadaka ya mtu masikini ina manunguniko. Mtu anatoa sadaka anaanza kujadili kitenge cha mke wa mchungaji. Masadaka naye analiwa tu. Mchungaji kiasi kwa anavaa suti, ameshamkufuru Mungu maskini. Sasa kijiji kweli wana matamanio, wangetamani wawe na zahanati, wangetamani wawe na ofisi ya kijiji, wangetamani wawe na darasa. Kaela kenyewe milioni 5 wanakagawanyaje? Matokeo yake, mwenyekiti, ndugu yangu, umevaa shati lako zuri, watu wasema hela yetu ya kijiji bwana, hela ya miomboni, anang'ana hela ya upepo. Kumbe maskini wa Mungu, mwenyekiti anahangaika ofisi ijengweje. Mwenyekiti, kama itakupendeza babangu, kaa na halmashauri kuu ya kijiji, diwani nini katako, Waambie wananchi wako kila mtu hapa apate bima.
Ndio.
Kila mtu hapa awe na kadi yake ya bima. Mimi nitahakikisha kwamba dawa zipo na mambo yote ya kituo cha afya yapo, lakini kila mtu hapa ana bima. Hiyo hela ya upepo itamfaa. Mwenyekiti, hela imejenga zahanati imeishia kwenye msingi. Mwaka uliofuata hela imeenda kwenye choo haijamalizika. Uliofuata hela imeenda kwenye darasa halijamalizika. Mtashikana uchawi babangu. Ikifika wakati wa kampeni wakasema nikishinda mimi hela ya miomboni itafanya kazi. Wamekula waizi, wamama wako hapa ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji, watatukana matusi hapa. Tutagombana, tutapotezeana heshima. Mimi naomba mnikubalie niwaambie halmashauri ya Wanging'ombe DMO waje hapa na mashine ya kupiga picha na kuprinti kadi. Mkutano mkubwa kama wananchi wote pale, kila mtu apewe kadi ya bima afya, anaenda zahanati anatibiwa bure. Hicho ndo kijiji cha mie kinaitwa kijiji Itengelo.
Itengelo.
Ile hela sasa inakuwa kila mtu anaifaa.
Sahihi kabisa.
Jamani, mko tayari?
Tuko tayari.
Mwenyekiti wa kijiji utakwazika ndugu yangu?
Sitakwazika.
Wewe mtu na heshima yako, watoto wako waje watukana hapo kwa sababu hela kijiji. Achana binadamu ndugu yangu. Mimi siwezi kuanza hapa. Mwenyekiti, hebu tu ndio maana nakwambia ile mimi. Mimi najaribu mwenyekiti wa halmashauri, najaribu kuangalia hizi hela ambazo tunapata za CSR. CSR ni pesa inayorudi kwa watumiaji. Mimi ningetamani hapa watu ama majengo si tunajenga sisi. Mimi hapa nawaambia mambo ya ukweli. Ikija hela ya kujenga darasa, Utengule mtapewa? Utengela hamtapewa? Ndafika hapa darasa amejenga shilingi ngapi? Milioni 20. Mnaanza kunungika chini chini, lakini kweli pale kulikuwa na hela yetu ya miomboni milioni 9. Haya, milioni 9 ilifanyaje? Unajua mheshimiwa, tulisomba mawe, tukasoma mchanga, tukasoma maji, tukanua ndoo, chakula cha wajenzi. Milioni 9 imeisha. Nakasirika, kamata mwenyekiti sasa. Jamani, milioni 9 ya miombo, kamata mwenyekiti na wajumbe 18. Tanganyika jeki kapigwa hapa, anaanza kuhojiwa. Tusitafute maugomvi bwana. Sasa miomboni wakiongeza hela zikafika milioni 20, ndio unasema kwa sababu kila mwananchi ananufaika. Mimi ukinua bima milioni 10, hakuna dawa itakosekana hapa, kila dawa ipo. Na Vero na DC na mwenyekiti wanakuja hapa, tunafanya uzinduzi wa vijiji vitatu ambavyo wananchi wote wana bima, tunaleta madawa yote, kila mtu hapa ana bima, anatembea. Na kituo cha afya umejengea kipya. Haya ndio mambo ya kufanya kwenye siasa, mheshimiwa diwani. Hii hela mwisho wa siku atakwambia na wewe mwenyewe unakula. Maana watu wakitaka kuongea kwambia ile hela tena wanawadanganya, wanambia unajua wanatoka milioni 30 kila kijiji, unafanya kazi ya kujitetea. Uongo. Kwa mwenyekiti, Mimi sikulazimishi, nimekupa mawazo yangu. Sawa? Sikulazimishi, nimekupa mawazo. Ningetamani kuona hiyo hela mtoto wako ananufaika. Hawa wananchi wote hapa, hata kama ana bima ya mtoto wake, lakini ana bima ya kijiji. Ngoja niwaambie, nafahamu matamanio ya mwenyekiti wa kijiji, lakini hela ndogo itawagombanisha. Mimi narudia, ningetamani mwenyekiti, tukilipa milioni 10, kila mwananchi aliyoko hapa kijijini anapata bima ya afya, uhakika wa matibabu, ugonjwa hauna hodi. Mtapunguza foleni kwa diwani hapa. Mambo ya kujenga, kwa kuwa sasa tunajenga, si tunajenga. Nimewambia hapa nitaleta hela za darasa, nitasomewa hapa taarifa ya mradi wa darasa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Mradi ulianza mwaka 2024, tena anayesoma anacheza cheza kabisa. Mwaka 2023 mradi huu umetumia shilingi milioni 20. Nyie mtakuwa mnanung'unika chini chini. Lakini tuichangaga jamani. Ndio hapa nimeuza choo kimeisha kwa milioni 5. Ndio kilisha. Baada ya hapo kila kichwa shilingi 5,000. Nikipiga mahesabu tutatafutana uchawi. Haya, vichwa vingapi? Vichwa 100 vikitoa 5,000 5,000 ni milioni 5. Nikiongeza 5 za Miomboni 10. Hatujaanza kupelekana hapa polisi. Mtaanza kuniombea nife nisije kwenye ziara. Kwa mimi Mheshimiwa Diwani tafanya ziara maalum, hela ya Miomboni na itakupa heshima. Hawa watu unaona jua walivyokaa hapo wanasikiliza, ndivyo wanavyokaa kwenye jua kutuchagua kwa viongozi. Si tuwape matokeo. Kwa kuwa tuna hela ya bure inayokuja kwa neema ya Mungu kutupa jua kwenye kijiji, ile hela iwatibu hawa. Hii hela iwatibu hawa. Na wewe utapata hela kwa sababu hawa wakishapata bima vijiji vitatu. Mimi rahisi kuambia watu sasa kwamba tuone kwamba tunawasaidiaje. Nilikuwa naangalia mambo ya umeme. Kwani kupeleka umeme shilingi ngapi hicho kitongoji? Lakini tuongee umaskini tu. Unajua kijiji kikiamua kinaweza kupeleka umeme hata kuwalipia watu bili. Kwani watu wanatumia shilingi ngapi? Simu ni taa, balubu, tube light kuchajia simu. Bili ya umeme 2000. Mwaka mzima kijiji kizima. Yaani kijiji ukikiteka chote. Ukiteka kijiji kizima kwa wapiga search, wanafika milioni ngapi? Ila hawa watu huko wana hela, wanatunza nyumbani. Kuna mtu mmoja alikuwa na milioni 400 nyumbani kwake. Anasema anapenda kizalia, anasikia harufu ya hela. Kwa hiyo la kwanza, kijiji cha kinaitwaje? Kijiji cha Itengelo, bima ya afya kwa kila mwananchi. Tunaandikisha bima ya afya kwa kila mwananchi. Serikali ya kijiji, diwani anapiga pale, mara yapigwa picha, unawaandikia taarifa na nasaini mimi kwamba hela ya CSR kwa mwaka 2024 kila mwananchi wa kijiji ambacho amewekeza amepata bima ya matibabu. Pigwa pale picha, kadi ziko pale. Alafu ukishashukuru unaomba tena, unaambia sasa bima hii inamruhusu kutibiwa kwenye kituo cha afya na magonjwa machache wilaya. Tunaomba uongeze CSR ili apate bima ya kutibiwa hospitali ya rufaa ya mkoa na Muhimbili. Ndio mambo. Tumeelewana?
Ndio.
Diwani tulia. Jina zuri Mangula. Afu uende upate shida ya nini? Si tupo vijanako. Ama darasa tulia, atajenga Maiga na halmashauri. Au akisha kula hiyo hela wakaifaidi kwamba Mungu alitupa jua. Jua tumetupa jua limetupa bima ya afya. Upepo umetupa bima ya afya. Wakisikia mkutano wako wanakuheshimu. Kile wakija hapo unaanza choo, tulichanga mkuu wa mkoa, tulichanga. Leta majina waliochangia. Eneo la pili. Ili eneo hili lina hekta ngapi? 19.
Roughly 20.
Kwa hiyo hekta 19 times 2.5 ni eka ngapi? 19 zidisha mara 2.5. Mimi ni muumini wa kuondokana mambo ya umaskini. Kwa mfano hii miti mliopanda, Ni miti ya hasara. Mimi hapa mambo tu hapa. Miti mliopanda ni miti hasara. Wenye akili ni wale ambao wamechukua mizinga wakaja kuweka humu ili wapate hela. Hili eneo liko kijiji gani?
Kengero.
Hiki kijiji kina vijana masikini. Uongo kweli? Kina mama masikini. Uongo kweli? Kwaya masikini. Uongo kweli? Kwaya zile za kanisani masikini. Sasa unapandaje hii miti? Ili eneo wenyewe pigeni mahesabu. Mimi nitawaletea miparachichi ya bure, mpande ile eneo lote. Alafu ile miparachichi inatunzwa. Ikishatunzwa yanakuwa ni mapato ya kijiji. Yanapovunwa yanakuwa mapato ya kijiji. Hiyo hela inayopatikana inakuwa kwenye mfuko wa kijiji. Na mwambie Love Africa anaweka mkataba kijiji na hili shamba. Hela ikipatikana inalipia tena bima ya afya. Baadaye inakuja inaweka hela za kina mama na vijana kukopa, makundi ya watu wenye ulemavu. Mnakuwa na hela yenu nyewe wenyewe. Sasa Mungu kawapa eneo lote hili afu na maji yapo humu, mnakuwaje maskini? Na mimi ukiongozi bwana, namuona Mama Samia anahangaika huko, anahangaika kuwatoa Watanzania kwenye maskini. Lazima sisi tunaomsaidia pia tuwatoe watu kwenye umaskini. Hili eneo ni eneo very potential, hili very potential. Tunalilinda kwa kuweka.